Tuliandika orodha ya mafisadi tukaisema hadharani, Mkapa namba 10, Kikwete namba 11. Sio kwa sababu alikuwa anaswali msikitini, ni kwa sababu alikuwa fisadi. Akiwa fisadi anatuumiza sisi, anaumiza kila mtu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe Msukuma, uwe Mnyaturu, utaumizwa na ufisadi. Hatukumsema Mkapa Kikwete kwa sababu ya Uislamu wake. Magufuli nasikia alikuwa Mkatoliki. Nimesema nasikia. Mkapa najua. Magufuli alikuwa mambo mengi. Nasikia alikuwa Mkatoliki. Tuliogopa kumsema? Hatukuogopa kumsema. Sio kwa sababu alikuwa Mkatoliki. Mkapa alituuza kwa wazungu, tulimsema. Kikwete alituuza kwa wazungu, tulimsema. Magufuli hakusaini mkataba, na kwenye hilo wala hana dhambi. Hakusaini mkataba. Biashara yake ilikuwa kuivunja vunja kichwa kichwa bila akili. Sawa sawa. Hatukumsema kwa sababu ya ukatoliki wake. Huyu mama kwenye huu mkataba wa bandari aliusainia kwenye msikiti gani? Mashehe gani aliyowashirikisha na maimamu? Huu mkataba una uhusiano gani na Uislamu? Mkataba wa hovyo, wa hovyo ukisainiwa na Muislamu, wa hovyo ukisainiwa na Mkristo, wa hovyo ukisainiwa na mpagani. Hovyo kuwapa Waarabu bandari zetu, hovyo kuwapa wazungu bandari zetu, hovyo kumpa mtu mwingine yeyote bandari zetu. Magufuli kwenye hili la bandari alipoingia madarakani alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina, haujasainiwa tu, lakini walishakubaliana na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Ingekuwa ndio bandari kubwa ukanda wa Afrika, wa mashariki ya Afrika. Wangejenga kwa pesa yao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Wachina wakaweka sharti moja tu, wakasema tunataka tuiendeshe kwa miaka 99. Magufuli alisemaje? Magufuli alisema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba huu. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa Wachina kujenga bandari moja Bagamoyo na kuiendesha kwa miaka 99. Ni kichaa peke yake. Na kwa sababu hakuwa kichaa alikataa.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.